Jina viwepo vinane vitaondoka kwa jina la Yesu. Naomba tusogee. Sogea, sogea. Ni wakati mzuri sana. Sema heri kuchagua jina jema. Wewe katika maisha yako umechagua jina gani? Maana wengine wanaitwa tabu, ndio maana tabu zinawasonga. Wengine wanaitwa shida, ndio maana shida inamsonga. Mwingine jina lake ni mawazo. Yaani jina, umechagua jina gani? Lakini jioni ya leo lipo jina la Yesu. Mama tusogee, mbona ni wakati mzuri. Sogea, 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 sogea. Nyinyi ni Watanzania na mimi naongea Kiswahili. Tusiogope, tusogee hapa. Ndio maana wengine wanaota ndoto mbaya kila siku. Unaota unakimbizwa, unaota unafukuzwa, amani haipo, ndoa yako haina furaha. Saa hizi unawaza mmeo akirudi sijui itakuwaje. Saa hizi unawaza sijui mkeo akirudi itakuwaje. Lakini ukilipata hili jina nalotangaza jioni ya leo, jina la Yesu, ndoa yako, hata mmeo angekuwa mkorofi vipi, leo utashangaa. Hata kama hajawahi kukubusu leo atakubusu. Hata kama hajawahi kukuletea zawadi na kuambia ukitoka hapa leo utakuta mmeo anakuja na zawadi. Maana hili jina ni jina jema lenye uwezo wa kubadilisha mazingira. Maana Mungu tuliye naye hashindwi na mazingira. Heri kuchagua jina jema, maana hakuna wokovu kwa mwingine awe yoyote. Hatuupati wokovu kwa Mariamu, hatuupati wokovu kwa Amina, hatuupati wokovu kwa Mohamedi, hatuupati wokovu kwa Abdalla, hatuupati wokovu kwa Stanley, hatuupati wokovu kwa Juma. Wokovu unapatikana kwa Yesu peke yake. Ndio maana akasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Hakuna mwanadamu yeyote aliyetamka, hakuna mtume yeyote wala nabii aliyesimama hadharani kusema kwamba yeye ni njia. Ni Yesu peke yake, maana ana uhakika alikotoka. Hakika Yesu ndiyo njia, kweli na uzima. Inamisha kichwa chako, inamisha kichwa chako, funika macho yako, tafakari, tafakari, tafakari maisha yako, tafakari maisha yako, tafakari maisha yako. Leo upo, lakini kesho hutakuwepo. Hayo mateso ulionayo wewe ndio shahidi wa maisha yako. Lakini jioni ya leo liko jina, jina lipitalo majina yote. Ukilipata jina la Yesu utakuwa na amani. Ukilipata jina la Yesu utakuwa na furaha. Ukilipata jina la Yesu utakuwa na uzima. Maana Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Baada ya kutafakari hatima ya maisha yako, je, ukiondoka leo utakuwa mgeni wa nani? Wale walio tayari kulipokea hili jina la Yesu, walio tayari kuokoka, kumpata huyu Yesu ili maisha yao, ndoa zao, magonjwa yao yakae salama. Naomba nyoosha mkono wako pale ulipo. Wewe ulio tayari kuokoka, kuokoka na hubiri habari ya wokovu, upokee uzima. Kwa Yesu uzima ni bure. Nyosha mkono wako, maana hatima ya maisha yako haipo kwa rafiki yako. Hatima ya maisha yako iko kwako wewe mwenyewe. Kama vile ukiumwa wewe ndio unayeumia, hakuna mtu atakayekuja kukusaidia. Jioni ya leo lipo jina lipitalo majina yote, ili maisha yako yakae salama, ili ndoa yako ikae salama. Si kwenda kwa Kalumanzila, ndoa yako kukaa salama ni kulipata jina la Yesu. Ili uepukane haya magonjwa ya leo ni kulipata tu jina la Yesu. Nyosha mkono wako, usione aibu, usione aibu. Ni wakati mzuri kuliko wakati mwingine wowote. Ni wakati mzuri wa kumkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi. Kuokoka sio ushamba, kuokoka ndio habari ya mjini. Ndio maana sisi tumeokoka, na ndio maana tunakueleza hadharani habari njema za hili jina. Wote wanakwaya waliokuwa wanaimba hapa wameokoka. Unavyotuona tumeokoka. Kwa hiyo sio wa kwanza wewe kuokoka. Naomba nyoosha mkono wako, funika macho, funika macho, tafakari hatima ya maisha yako. Tafakari hatima ya maisha yako. Hivi nikiondoka leo nitakuwa mgeni wa nani? Sante mama, sante. Nyosha mkono, niende nikaombe. Ni wakati mzuri kuliko unavyofikiri.
Huwezi kujua baada ya lisali moja nini ilitokea katika maisha yako. Uhai wetu uko mikononi mwa Mungu, hatunao sisi, hatunao sisi ndugu zangu. Unaweza ukashangaa unatoka hapo.